Sana, pagumu sana, mpaka hata mahali ninapoteza mtoto wangu, my first boy child, nilipitishwa mahali pagumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anakuita mahali pake, maana si ati anafurahia kukutesa, anajua ya kwamba mateso haya tunayoyapitia ya wakati huu hayawezi fananishwa na ule utukufu utakaodhihirika mbele yetu. Anajua ile hali unayopitia saizi, huo uchungu unaopitia saizi hauwezi fananishwa na ile kitu Mungu anafanya ndani yako. Paulo akapitia kwa uchungu, akamwambia Mungu, niondolee hii uchungu, niondolee hii hali. Akaambiwa na Bwana, neema yangu inatosha, maana unapokuwa mdhaifu, katika udhaifu wako ndipo nguvu yangu inadhihirika. Katika udhaifu wako, katika hali yako ya kuteseka, katika kilio chako, katika hiyo hali, nimekuja kukuambia hapo hapo ndipo Mungu atajidhihirisha. Hana akaamua kwenda kwa Mungu. Kila mwaka anaenda kwa Mungu, anaenda na sadaka double portion. Aliamua kuempower maombi yake. Aliamua kwamba she will not only be consistent, but she will empower her prayer. Kwamba sio tu kuzidi katika nyumba ya Bwana, ni kwamba ataongezea nguvu ya maombi yake. Akapeleka sadaka, Elkana akampatia sadaka maradufu, ndio anapeleka mbele za Bwana. Na Hana akaamua ya kwamba hata hiyo haitatosha, akaamua hali chakula, akaamua anakaa njaa, fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mmekataa kufunga, ndio maana pesa imepotea. Sasa mmefungishwa ya lazima, hakunaga lunch nyumbani kwenu. Kwa ajili ya nini? Ni lunch ni asubuhi tu na sapa peke yake, kwa sababu Mungu anaingia kwa fasting by force, ili kwamba upako nguvu itengenezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zingine Mungu anakaza kaza uchumi, maana asubuhi uko unakula, tena ukuje saa 4 utafute kitu utafune, alafu tena saa 6 uko pale umeingia tena, lazima ikuwe na chai kama wewe ni Mtaita, na uongezee na kimanga na uongezee na kule na mseto, alafu saa 10 chai na mkate wa jioni, alafu sapa usiseme, na isikuwe tu ni mchele, lazima ikuwe ni sima na ikuje na proteins. Kama itakosa nyama, mayai yasikosekane. Haya, ya kwa mnajua balance diet vizuri sana. Na Bwana akaamua anakaza kaza, anakaza kaza, anakaza kaza. Saizi umeondoa lunch, unatembea tu town ukiwa umenuna, hujui Mungu anakuita kwa maombi. Kwa hiyo lunch time nenda lunch hour ukaombe, unaitwa kwa maombi. Ambia mtu unaitwa kwa maombi, na uongezee na sadaka, na uongezee na mfungo. Na zaidi huyu dada akaongezea machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawajui kwamba machozi ni liquid prayers to God. Machozi inaonyesha intensity. Wacha nikwambie, kuna maombi yako hayajajibiwa kwa sababu haujalia.
Oh yes. Hallelujah.
Shida ya watu especially Gen Z wanatumia machozi vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekosa kitu ni kulia. Amevunjwa kidogo moyo, anamwambia this relationship is over. Usiku unamaliza machozi bure. Ambia jirani, wacha kutumia machozi vibaya. Acha kutumia machozi vibaya.
Akaelekeza uso wako ukutani, akamwomba Bwana. Nimekuja kuambia mtu, ndio uliota kana kwamba unakufa, sio kwamba unakufa. Mungu anakuita uingie kwa maombi. Umeota kitu kinakutishia maisha, kwamba unakuwa mgonjwa, sijui sio ni Mungu anakuita uingie kwa maombi. Biblia inasema akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi ya kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia. Ambia jirani, wewe unaliaga kweli? Mwambie huyo ni mfalme na ni mwanamume, unajifanya tu wewe ni mwanamume, ati umejikaza. Ambia jirani yako kama ni mwanamume, lia mbele za Bwana. Bwana anaona machozi. Wacha kujikaza moyo. Wanaume wanakuja mbele za uso wa Bwana na uso umejikaza tu kabisa, umejiweka karibita ili asiende chini, Ambia funua moyo wako kwa Bwana na ukamlilie Bwana. Hezekia alimlilia Bwana. Bwana anasikia kilio cha mtu. Ayaya. Hezekia akalia kwa uchungu. Angalia verse number 4, kifungu cha 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, 5, nenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona, nimeona, nimeona, nimeona machozi. Haleluya! Uliza jirani, machozi yako yako wapi? Mungu anakuangalia, ndio umeomba, lakini hakuna machozi. Machozi show consistency, it shows intensity of prayer. Kuna mahali haujaomba mpaka uombe mpaka machozi yakutoke. Na kufundisha kuomba sawasawa, ninakufundisha kuomba maombi yenye nguso, maombi ambayo yatapokea majibu. Maana huu mwaka kuna watu maombi yao yanajibiwa. Ninasema hii mwaka kuna maombi lazima yajibiwe, kuna njia lazima zifunguke, kuna magonjwa lazima yaondoke, kuna hali lazima zibadilike, kuna neema lazima ishukie mtu, kuna mambo lazima yabadilike katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza mtu katika maombi yako, Mungu ameona nini? Daudi aliomba mpaka machozi yake akajua yamewekwa katika chupa. Zaburi ya 56. Zaburi ya 56. Daudi alijua kutumia machozi. Nao tunawatajia ni wafalme. Zaburi ya 56, kifungu cha 8, kifungu cha 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Yaani kuna kitabu cha kuandika machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana shetani akikuletea uchungu, mshukuru, mwambie haujui vile umefanya. Ulidhania umeniwekea uchungu kunitesa, lakini Sunday because I feel like this is my season to enjoy my prosperity. Hiyo maombi Mungu ajibu. Hiyo maombi Mungu ajibu. Mungu lazima umwambie, hii gari nikilipata, watu wangu hawatatembea mguu wakienda nyumba ya Bwana. Asubuhi ninawachukua kutoka hata wa Caltex nawachukua na waleta hapa, wa town nawachukua na waleta kwa nyumba ya Bwana. Unamwambia Bwana, kuna faida utapata hii nyumba yangu ukinijengea, mayatima watalala hapa, watu ambao hawana chakula watapata chakula hapa, watasaidika hapa. Lazima Mungu apate faida katika maombi yako. Umeomba maombi ya uchoyo muda mrefu, anza kuomba kwa manufaa ya ufalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa halijaelewa ya kwamba Mungu anatafuta faida yake katika majibu ya maombi anayoyaleta. Ndio maana akatufundisha kuomba, akasema mnaposali salini hivi, Mathayo 6:9, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. So kwanza, kabla useme utupe leo riziki yetu, kwanza ni nini ifanyike? Ufalme wa Mungu uje na mapenzi ya mbinguni yafanyike. Uliza mtu hapo, kuna mapenzi ya Mungu kwa maombi yako? Baba, nibariki hii mwaka nivae, hata wakiniona watajua niko. Oh. So wewe uonekane, badala Yesu aonekane. Haya. Kwa majibu ya maombi yangu yote, naomba Yesu ajulikane, Yesu aonekane, Yesu apatikane, Yesu atambulikane. Kanisa, nataka nikwambie, kama maombi yako yatajibiwa, wacha ufalme wa Mungu uwe hapo ndani. Weka fikra yako katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasema migodi ifunguke, alafu mwende kulewa na kufanya usherati na pesa ambayo Mungu amefungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utajirike ili Mungu anafaidika gani? Ana faida gani? Haleluya. Ambia Mungu, mimi ukinibariki, ninakuhakikishia Mungu, kuna pesa ambayo itaingia katika huduma ambayo itasababisha hii huduma isonge mbele, wengi waokolewe, wengi wapone, wengi wafikiwe na Injili. Hiyo ndio maombi Mungu anajibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse number 12 inasema, as she continued praying before the Lord, Eli marked her mouth. Now Hannah spoke in her heart. Kanuni za kuomba maombi ambayo yatajibiwa na Mungu. Nataka nimalizie na hapa. Alipoendelea kuomba, Eli akamwangalia kinywa chake, endelea. 13, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake. If a prayer will be answered, these are the conditions. Number one, the prayer must be heartfelt. Lazima hilo ombi litoke kwa moyo. Mbingu haisikizi maneno, inasikiza na moyo wako. Moyo wako unatanguliza sauti yako mbinguni. Ile sauti ambayo mbingu inasikia ni sauti ya moyo wako. Hata ulimwengu wa roho huwa hausikizi kile unasema kwa kinywa chako. Ndio maana watu wengine tunakemea pepo na pepo asiende. Unasema in the name of Jesus. Alafu sasa, inakinigeukia, akinichapa, in the name of Jesus. Sasa pepo zinasoma moyo wako, haziwezi enda mpaka hata kama hauna sauti kubwa, lakini ukiambia in the name of Jesus na moyoni mwako inasema hivyo, zinaenda, haziwezi kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So maombi yatakayojibiwa, number one, lazima yatoke kwa moyo, lazima yakuwe heartfelt, heartfelt. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya hiyo, baada ya kuwa heartfelt, that prayer must be earnest. Lazima ikuwe na shauku, lazima iwe na shauku. Wakati unapoomba unapaswa kujisahau. Wengine mko mahali hapa, lakini Not heartfelt, it is not earnest. Na umeomba muda mrefu na hujapata majibu, maana hiyo ni formula wrong ya kuomba. Lazima itoke kwa moyo, lazima ikuwe na shauku. Kuna wakati lazima uchafuke kwa maombi, lazima uondoe ungwana. Tingisha mtu mwambie ondoa ungwana, ondoa ungwana. Bartimayo mwana wa Timayo akasikia Yesu anapita katika barabara. Akauliza nini inaendelea? Akamwambia Yesu, oh, leo ninajua ni siku ya kujibiwa maombi. Akaanza kuomba, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Watu wa dini wakamwambia, ibada yetu ni ya taratibu, si ya kelele, si ya kelele. You must be sacramental, sanctimonious, reverential. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni lazima maombi yako yaende na sampuli na taratibu, na Wakikuyu wanaita mtaratara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani na mpangilio. Hiyo sio maombi ambayo inajibiwa wakati wa dharura. Wakati wa dharura unataka upaze sauti. Wakamwambia nyamaza. Naye akasema nyinyi hamko kwa kiatu changu, hamjui uchungu ninaopitia. Nyinyi hamkuji kuomba hapa kila siku, nyinyi sio mnateseka. Akapaza sauti zaidi akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Leo inasikia sauti ya mtu ikipaa na kuna majibu yanashuka. Kuna sauti ya mtu inapaa na majibu inashuka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza siku ya leo, unapopaza sauti yako, kuna vitu vinaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho. Number one, attention ya mbingu inaenda kubadilika. Yesu akageuka akasema, ni nani huyo ananiita? Leo ninasikia kuna mtu mahali hapa. Yesu anasema ni nani huyo ameniita? Kuna mtu amemwita Yesu, na Yesu leo amegeuka, amekuja kuangalia. Ninaona Yesu akimwita Bartimayo, na ninaona Yesu leo anakuita. Usimwambie anakuita. Waliomwambia nyamaza, ndio hao walikuja wakamwambia wanakuita, wakamwambia anakuita, njoo. Ninatangaza siku ya leo, watakuja kushuhudia muujiza wako, watakuja kukuita. Sijui mahali unakaa, lakini watakuita, maana mbingu imesikia maombi yako. Ninasema mbingu imesikia maombi yako. Mahali walikuficha utatolewa. Mavazi ya umaskini akayaweka chini. Ninatangaza leo, kuna mtu mavazi ya umaskini, mavazi ya madeni, mavazi ya kuishiwa, mavazi ya uchochole tunayaweka chini. Weka chini, weka chini kilio chako, weka chini mavazi, weka chini umaskini, weka chini hayo magonjwa, weka chini, maana inasema, maana Bwana amejibu maombi. Ninasema amejibu maombi. Ninasema amejibu maombi. Ninasema amejibu maombi. Napomalizia, Eli akaongea kitu, akamwambia na iwe kama ulivyoomba. Watu wengi hawajui. Reverend Mwakishi anapokuja mahali hapa, nipatie yale matamshi mnatamkaga, akiyatamka ndio jibu la maombi yako, ndio jibu la maombi yako, ndio jibu la maombi yako. Lakini wengi hamjui vile kunaendaka. Aha. Naye akasema mjakazi Machoni pako basi huyo hiyo rudisha tu pale kwa verse, alafu takuja hapo, uiweke tu karibu, uiweke tu karibu hii. Siku zilizo bora ziko mbele yako.